Wapendwa, tunaanza maombi ya siku 40.
Amen. Amen. Yes.
Hapo makofi lazima yapotee.
Hapo hapo.
Kufuatana na maandiko matakatifu,
Amen.
maombi ya kufunga ni maelekezo ya Mungu mwenyewe.
Amen. Amina. Yes. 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 Yes.
Yoeli sura ya 2 na mstari wa 12 na Mathayo 17:20-21.
Kitabu cha Yoeli sura ya 2 na mstari wa 12 ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote,
Ndio, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga, na kwa kulia,
na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuombolea.
na kwa kuomboleza.
Mstari wa 13.
Hapo hapo.
Amen.
Yes.
Kitabu kinachofuata,
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 20 21, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Hey, hii ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu.
Kwa maana ndio, ndio, ehe, ndio, ehe, ehe. Bwana Yesu asaidie sana.
Mstari wa 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Ehe, hey, namna hii haitoki ila kwa kusali na kufanya nini?
Yes. Na kufunga.
Na kufunga. Kwamba yako mambo mengine kwenye maisha yetu, kufatana na aina ya misingi ya matatizo hayo, ni lazima kufunga na kufanya nini?
Sawa. Ndio.
Na kuomba.
Amina. Yes.
Na ndani ya maombi yana uwanja mkubwa sana.
Sawa. Amen.
Kuna sala, kuna dua, kuna maombi.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Maombi
Yes.
msingi wake ni toba.
Amina. Yes.
Isaya 1 na mstari wa 15.
Kitabu cha Isaya sura ya kwanza na mstari wa 15.
Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone.
Ndio.
Naam, mwombapo maombi mengi sitasikia.
Ehe.
Mikono yenu imejaa damu.
Mikono imefanya nini?
Imejaa damu.
Imejaa damu.
Ehe.
Mstari wa 16. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya.
Acheni kutenda mabaya.
Oh yes.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 17. Jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu na haki. Wasaidieni walioonewa. Mpatieni yatima haki yake. Mteteeni mjane. Amen.
Yes. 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 Yes.
Toba ni msingi wa maombi.
Amen. Amen.
Toba na utakaso.
Oh yes.
Kuna maombi ya toba na kuna mafungo ya toba.
Sawa. Amina. Yes. Yes.
Maombi ya toba ni yale ambayo unaweza tu ukaomba
Amen.
kwa kutubu, kuyatubia makosa yako.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Kwa njia tu ya maombi ya kawaida.
Amina.
Lakini toba yenye majuto kamili ni toba ya kujitenga, ni toba ya kujinyima, kwa maana ya kuacha kula chakula, kwamba unafanya majuto kamili, kujutia ulichokifanya na kuitambua thamani ya Yesu Kristo kwenye maisha yako, ya kwamba alikufa, aliteswa, akafa na akafufuka.
Sawa. Amen. Amina. Amen. Yes. Amina. Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Kazi ya msalaba iliyofanyika ilikuwa ni kulipa deni
Asante Bwana Yesu. Yes.
la dhambi zako.
Amen.
Na kwa sababu hiyo hauwezi kutenda dhambi kwa sababu tu ya kwamba Yesu alishakufa na kufufuka.
Yes. Ndio.
Bali twawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Yes. Amen. Amina.
Manake lazima ujutie na kukubali kubadilika na kuacha kutenda mabaya.
Amina. Oh yes.
Anasema basi jiosheni, jitakaseni, ondoweni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Jifunzeni kutenda mema, acheni kutenda mabaya.
Amina.
Acha.
Amen.
Maanisha kuacha.
Amina.
Kwa sababu makosa mengi ama dhambi nyingi ndio sababu ya magonjwa, maradhi, mauti na dhiki unayoipitia katika maisha.
Sawa. Yes. Kabisa. Oh yes.
Ndio maana Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa 19 anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa
Amen. Amen. Oh yes.
kwa kuwako kwake Bwana.
Amina.
Manake unapotubu adhabu inaondoka, dhiki inaondoka, alafu zinakuja nyakati za kuburudishwa.
Sawa. Amen. Oh yes. Amina. Yes.
Magonjwa yanaondoka, maradhi yanaondoka, mateso yanapotea, na zinakuja nyakati za kuburudisha.
Amen. Yes. Ndio. Amina.
Hatua namba 2 ya maombi ya toba ni utakaso.
Yes. Amina.
Jiosheni, jitakaseni.
Yes.
Kutakasa mwili wako, nafsi yako, roho yako.
Wote. Amen. Amina.
Toba inaweza ikagusia familia, kwamba ukaamua kutubu kwa ajili ya familia yako, makosa ya mababu zetu, mababa zetu, wazazi wetu, ndugu zetu, watoto wetu.
Ndio. Sawa. Amen. Yes. Amina.
Ayubu alikuwa akifanya maombi ya toba mpaka kwa watoto wake.
Yes.
Asema yamkini wamemtenda Bwana dhambi, wafungue mlango wa kuleta matatizo katika familia.
Amen. Amina.
Manake unaweza kutubu badala ya watu wengine. We mwenyewe umeacha zinaa, umeacha ulevi, umeacha uovu, lakini unatubu kwa ajili ya familia.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Yesu asaidie sana.
Amina sana.
Na toba inaweza ikawa ya siku 3 ama siku 7.
Amen.
Siku ya kwanza unatubia mambo ya mwili.
Amen.
Siku ya pili nafsi.
Amen.
Siku ya tatu roho.
Amina.
Kuitoa katika kifungo
Yes.
cha nguvu za giza.
Amina. Yes.
Tunaita ni vifungo vya uovu.
Amina.
Fuatana na Isaya sura ya 58, unaona mafungo yanayotamkwa pale ya kwamba swaumu ya namna hii ndiyo niliyoichagua, kuzilegeza kamba za nira, kuvifungua vifungo vya uovu.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Manake vifungo vya uovu ni dhambi ambayo imekuwa ni kifungo cha familia na ukoo, kwamba mateso na vifo na maafa mnayoyapata yanatokana na malipo ya dhambi ama makosa yaliyofanyika katika familia.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amina.
Yesu asaidie sana.
Amina sana.
Nasema Yesu asaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo katika maombi yetu haya siku 7 zitakuwa ni maombi ya toba na utakaso.
Sawa. Amina, amina, amina. Yes.
Watu wengi wanauliza kwa nini tufunge mwisho wa mwaka.
Amen.
Ni muhimu mkafahamu Yesu Kristo alipoanza kazi yake ya huduma, kabla ya kuianza alifunga siku 40 kutengeneza msingi.
Yes. Amen. Oh yes. Amina. Yes.
Na alipomaliza kazi yake
Amen.
baada ya kufufuka, alikaa na wanafunzi wake siku 40 tena, wakafunga.
Oh yes. Amina.
Ile siku ya 40 ndio siku alipaa.
Oh yes.